Ninajua Arusha na Temeke ni majimbo ya hip hop, kwa hiyo naomba nifanye hip hop. Lazima tujue kwamba maisha yetu yanatuhusu sisi wenyewe, na kama maisha yetu yanatuhusu sisi wenyewe, leo hii tumesema kwamba tunataka tuandamane siku ya tarehe 27. Tunaandamana tarehe 27, sio kwamba tunataka Lema akawe mbunge wa jimbo hili, kwa sababu Lema ni mbunge tayari wa jimbo hili. Tunaandamana tarehe 27 kwa sababu umeme hakuna. Tunaandamana kwa sababu gharama za maisha zimepanda. Leo hii kunywa chai ni lazima uwe na shilingi 5,000 upate kilo moja ya sukari. Kwa hiyo ni wewe uamue unywe bia tatu kwa 5,000 ulewe, au unywe sukari, unywe chai, Chalamila akuseme. Kwa hiyo ni lazima tujue jukumu letu ni kuhakikisha tunapambania maisha yetu, na njia kubwa ya kupambania maisha yetu ni maandamano. Tumeshasema, tumeshaongea, lakini serikali haitaki kusikiliza. Serikali hii imeamua kuwa kiziwi. Tukiangalia, ukitazama manaibu mawaziri, mawaziri ni vyeo ambavyo havitakiwi hata kuwepo. Tunakuwa na waziri, kwa nini tuwe na naibu waziri? Kwa sababu ukiangalia gharama ambazo wanazozitumia kwenye magari ambayo wanatumia ambayo ni magari ya kifahari, waziri anatumia gari ambalo hata mshahara wake mwenyewe hawezi kuhudumia hilo gari. Sasa huu mzigo wote unaenda kwa wananchi, na ndio maana unakuta wananchi wanashindwa kabisa hata kupata mlo wa siku moja. Imekuwa ni shida, kwa sababu ukiangalia nyama leo hii, nyama imekuwa ni anasa, sehemu ambapo tunaweza tukafuga ng'ombe wengi. Leo hii sukari imekuwa anasa, sehemu ambapo tuna ardhi ambayo ni virgin country, ardhi ambayo haijaguswa kabisa, tunaweza tukalima sukari, tunaweza tukalima miwa tukapata sukari. Lakini mwisho wa siku ni kwa sababu hatuna viongozi ambao wana think capacity hali ya juu. Tuna viongozi ambao wao wameamua kujimilikisha nchi yetu, wameamua kula nchi yetu, na wananchi wamebaki wanateseka. Kwa hiyo mimi nisiwachoshe sana, kwa sababu muda unitoshi. Siku nyingine nitakuja hapa, tutazungumza mengi sana. Ni lazima tutambue hilo. Naomba nifanye hip hop kidogo. Wenye nchi wana nchi, na sisi ndio wenye nchi. Tunataka katiba mpya yeye. Sema yeye. Yeye. Tunataka katiba mpya, sema.
Yeye.
Tunataka katiba mpya, sema.
Yeye.
Nyuma sijasikia. Tunataka katiba mpya, sema.
Yeye.
Tunataka katiba mpya, sema.
Yeye.
Tunataka katiba mpya, sema.
Yeye.
Leo nipo Arusha na nipo na Lema na muda ndo huu, na nimeshasema tutakutana tarehe 27. Hakuna kulala, wakina mama, wakina baba, ya ni kupari, ni kupari, ni kupari tu. Hakuna kulala mpaka kieleweke tu. Samia mbona unatuzingua? Majaliwa mbona unatuzingua? Sisi tunataka katiba mpya, tunataka maisha yashuke bei, tunataka vitu vishuke bei. Nyie mpo Oyster Bay, sisi tupo huku Ngari milio Ngare wa roho, na bado tunataka kula loshoro. Watu tumetoka, tumepagawa, hatuna kitu. Cheki jinsi watu wanavyoangaika.